Guys, this is another day we are crying with the strangers. Yani hata mimi siamini vitu zenye Charles anafanya. Yani mwanaume mzima anaenda kwa nyumba ya kijana mdogo, anaenda kuinuanisha vitu, anapeana mpaka house girl aripiwe. Kwani huyu Charles alikuwa nani guys? Huyu Charles nakumbuka vizuri akiwa mission, mpaka mapastors walienda kule kwa mission, wakaenda kuomba, na nakumbuka waliombea mpaka ule Maasai. Maasai alikasirika juu aliombewa. Huyu Charles aliombewa bado, lakini hakuna hata pastor mwenye aliai notice Charles ni gaidi. Sijui ilikuwaje mapasta hawakujua, ama kuna sauti labda ilikuwa inaongelesha mapasta Charles ni gaidi, but kitu ingine nawaambia hapana, usireveal juu design tulikuwa tumeaminia mafans, hata mafans walikuwa wameaminia Charles. Hata mtu yote angekuja asema ati oh Charles, Hakuna mtu angekubali. I think hiyo kuamini tulikuwa tumeaminia Charles ndio mapasta pia walikuwa wameamini, hata kama walisikia sauti ikisema, ama hata kama waliletewa dream, ama kama Roho Mtakatifu aliwaelekeza kuwa ni gaidi, hawange reveal juu hakuwahi onyesha red flag. Sasa hiyo ona vitu zenye anafanya, kama tu hiyo sio maombi yenye nani, maombi ya Apostle aliomba wakiwa na Pastor Elijah, walai Dave angeenda. Dave angeenda, ni Mungu tu alituma malaika hiyo siku Dave akwe mission na Freddy. Freddy penye ametoa Dave naye, aki Mungu ambariki tu, Mungu amshikilie. Nakumbuka zile maasira Dave alikuwa anataka Fred aache kazi. Hakuwa anataka kufanya na Fred. I think ni zile maroho. Niambie kama Freddy angekuwa na Dave. Dave wakati alisikia tu mtoto alichomeka, Dave angekimbia mbio kwa nyumba. Lakini kuna venye nani Freddy alisense. Nakumbuka akisema mbona huyu house girl kuna venye mbona ana react hivyo. Fred alisense. That's why uliona Fred hakuambia Dave enda kwa nyumba, alimwambia twende, na wakatumia trick ile twende na gari na tuache pale chini ateremke na mtoto. But sasa shida ni Senior Dave ako na CCTV, but sijui mbona haja connect na simu. Juu niliona hiyo kamera ilikuwa ile ya 360. So hiyo 360 ni vizuri unaweza connect tu na simu. Sijui mbona haku connect. Kuna uwezekano huyu Charles amekuwa akifanya kazi na mashetani, amekuwa akifanya kazi na hao waganga wakina Chorea na Bravo. Juu mnakumbuka hata wakiwa mission alikuwa anafanya kazi, wakati huo alikuwa anafuatilia kina Chorea. Mjiulize kwa nini Chorea hajaipatikana. Na Chorea mwenyewe alikuwa anasema sorry guys, hiyo ni homa. Chorea mwenyewe alikuwa anasema hata akipigwa risasi, hiyo risasi itaenda miss, ama mwenye atampiga risasi itamrudia. Chorea ametafutwa hajaipatikana hadi wa leo. Nakumbuka alivutwa kazi but bado ako mafichoni. Na si eti ako mafichoni, bado anaonekana. Lakini hata hakuna fan mwenye amai sema alikutana na Chorea. Hakuna mtu yote alijitokeza akasema amekutana na Chorea. Tumetafuta Chorea hajaipatikana. Ndio huyu unaona huyu gaidi mwingine mkubwa. Sasa sijui amejificha wapi. Tangu waombe Dave, I think hiyo spirit kuna venye ilienda kupigwa huko. Hizo maroho zake kuna venye ziliharibika huko. Sasa maybe alikuwa na deal na waganga, ajibu maswali ilikuwaje. Sasa unaona hakukuja, akatuma nani? Charles. Charles na ujinga yake akakuja kwa nyumba ya Dave. Akadhani atapata Dave ama mtoto ama bibi ya kidnap. Hiyo naye ni kitu ya kwanza. I want to assure you guys. Kitu ya kwanza, Dave nani? Charles ameanguka mission ya kwanza. Juu unajua, unakumbuka Bravo alisema anataka atumie Charles kama ngazi ama kama ngao. Akimalizana na hiyo mission wanamalizana naye. Charles na ujinga yake yote alikuwa na simu hiyo siku, badala ya ambia director sikize, hakuwaisikiza. Hakuwaisikize chenye walisema. Yeye akaingia mission akakula kiapo. Guys, anaenda kufail missions zote, anaenda kufail. Kitu ya kwanza alitumwa Senior Dave, hajapata Senior Dave. Kitu ya pili alitumwa documents za Senior Dave. Hizo documents hakuzipata. Akaenda na house girl. Sasa niulize, huyu gaidi anaenda kufanyia nini house girl kama si kumrape? Hiyo tu ni machungu anaweka Senior Dave aanze kutafuta tena house girl. Kumbuka hata baba Dave hajaipatikana. Nani? Jared hajaipatikana, tujui kwenye ako. Then guys, niko na swali na si ati muone Mwanze kusema ati oh sijui nini. Kuna hii siku hiyo wakati walienda mission kule, Charles akajifanya amepigwa risasi, kumbe amegwarwa na msumari. Hiyo siku mliona Njagi alicome from nowhere. Walikuwa nachorea, lakini Njagi alikuja tu kwa msitu tu from nowhere ati ako mission. Na akachukua zile bunduki mbili. Zile bunduki wakati alienda nazo bado alienda na Charles, wakalala na Charles, na hizo bunduki tena Charles akazichukua. Ndio mnaona anakuja nazo kwa Senior Dave. Nataka tu niulize, hiyo siku nani alitoka wapi? Njagi alitoka wapi kwa msitu? Na kama alitoka kwa msitu alikuwa mission, mbona Chorea hakumfuata? Mbona hata Elvis hakumfuata? Juu Elvis alikuwa anachorea hiyo siku. Na mbona wakati tu Charles alianguka hivi, immediately Njagi akatokezea? Sijui kama mnaona red flag mahali. Si ati nashuku Njagi guys, naongea tu juu hata huyu Charles mwenyewe hakuna mtu mwenye aliai msuspect. Charles alifanya tu kazi vizuri. Sasa tutajuaje tena Njagi ya commission? Juu mnakumbuka vizuri Njagi alikuwa, hata sometimes mtu ana lack words. Unaweza shinda unaweza sema nini? Juu mimi najiuliza Njagi alitoka aje kwa msitu peke yake, alafu hakuna mtu alimfuata, na bado alikuwa na bunduki ingine na akaokoa ile ya Charles. After ametoka kwa msitu ati akaenda OC. Na mlikuwa mnaona mpaka Njagi alikuwa anashika Charles hapa anasema ati oh, anazimia, kumbe ni ile kujifanya, ni kudungwa tu alafu anajifanya. Sasa wakati walienda kulala naye bunduki mbili Charles alienda nayo. Hizo bunduki zenye nani Njagi alikuwa nazo Charles alienda nazo. Sijui ni nini inaendelea. Mimi saizi siamini mtu, siwezi sema ati naamini hata Njagi. Siamini mtu, naamini peke yake ni Freddy. Juu Freddy alikuwa na Dave from the beginning, au wengine wamejoin tu nyuma. Anyway guys, mi sina maoni. Mwenye ako na maoni anaweza sema yake. Guys, thank you for watching.